Vizuri glasi yangu,
Lazima ucheke,
We.
alafu nikwambie kipi kinaumiza kati ya hivi vitu viwili ninavyotaka kuvitaja hapa: kiatu kinachobana
lazima ucheke. Mm.
Yeah.
ama tumbo la kuhara. Utatuambia eh? Lakini ngoja nianze humu ndani.
Mm.
Nini kinabana, nini kinaumiza kati ya hivi vitu viwili? Nianze na nani hapa?
Niruke.
Mbona mnatumiana mpira?
Ah, mwache Najma, mwache Najma aende, mwache aende, mwache aende.
Najma anakutupia mpira wewe. Najma anamtupia mpira Boke, anza wewe.
Hey, jamani acheni nyie. Oya nyie sikilizeni, mnajua kiatu kinaumiza kidogo. Kiatu uvae kiatu kirefu, unaona mimi Slay Queen, mwenzako anatembea barabarani unaona kapendeza, kumbe hapo mchuchumio umiza.
Eh. Eh.
Urembo tu ndio kupendeza, lakini naumia, kinauma. Kiatu kinakubana, umekipenda, umekinunua, alafu unatembea barabarani unakuta kumbe kinakuumiza vidole, kinakuchuna, lakini ndo unajifanya mwenyewe asante. Unaumia sana hapo, unajikausha. Jamani, kiatu kinauma. Tumbo la kwara.
Huyu naona huyu simuelewi, huyu hajawahi kubanwa, huyu hajawahi
Mimi jamani sieleweki.
Boke.
kubanwa huyu.
Boke utujuze leo.
Wewe huyu hajawahi kubanwa. Wewe umewahi kubanwa wewe na lile tumbo wewe?
Kubanwa na nini?
Una sijui mnanielewa. Naomba watazamaji ambao sidhani kama kuna mtu hajawahi kubanwa na lile tumbo.
By the way, Boke, nataka niwakumbushe leo ni Jumanne Lifestyle, tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yetu eh.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Sasa sidhani kama kuna mtazamaji ambaye hajawahi kubanwa na lile
Wehe. Eh.
Tumbo la kwara.
tumbo. Unanyosha mikono juu, haijalishi wewe una status gani, wewe ni nani, uko vipi na nini, lile linakuadhiri.
We.
Kijasho chembamba kinakutoka hivi, yaani unahisi mwenyewe kwanza kijasho, we!
Eh.
Unahisi kijasho, unaweza unakuwa na hali ya sintofahamu kwanza, yaani huelewi, nafanyaje sasa, Mungu wangu.
Alafu jasho sijui linatokaga wapi.
Unajua, unaweza, mimi niliwahi kupaki gari, sijui hata wapi pale nilipopaki, sikujua, ni baadaye nilivyorudi ndo nilijua kwamba kumbe ile gari. Kwanza niliangalia options, nikasema hivi nikifanya hii shughuli humu ndani kwenye gari itakuwaje? Kwa sababu hali ilikuwa mbaya, yani hali ya baba wa taifa ilikuwa tete sana. Nikaangalia options, kuna kitu gani huku ndani ya gari kinaweza kikanisitiri kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu sehemu niliyokuwa naendesha imenikuta kwenye gari, alafu sehemu nilikuwa naendesha sioni options. Kwa hiyo lakini nikakimbilia boop, nikapaki gari. Yani hapo nilipopaki hata sijui nililock, sikumbuki nini baadaye. Yani nilienda kuingia nyumba ya watu, nimefika tu nikasema samahani, naomba nionyeshe chooni. Yani upesi, nadhani walinielewa maskini, wakanionyeshia tu pale. Kwa hiyo yani nikaenda huko, nikaenda, nilivyotoka ndo kusalimia, kusema jamani samahani, nilikuwa kidogo na nini.
Umenyong'onyea hapo.
Hapo kama yani nimepoteza kilo kama 5 hivi. Yani nimetoka kufanya zoezi la kuinua chuma na kurudisha yani kama nusu saa.
We.
Ndo salamu, samahani nini jamani, hali ilikuwa tete nini nini, wakanielewa kwa sababu hiyo hali na wao wanaielewa, si ndio?
Eh. Eh.
Unaniambia kiatu cha kubana, kiatu cha kubana si nafanya tu, natembea, naadhirika.
Lakini kinaumaga.
Naadhirika mimi.
Boke.
Ili linakuadhiri mwanne, linakuadhiri.
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Hicho kiatu cha kubana mimi nitakivua, nitatembea peku noma una mwenyewe mtazamaji, sina
Tumbo
Thank you.
habari.
utaalisha hapo.
Na vishika kabisa mkononi.
Hey!
Umenielewa? Lakini usiniambie habari ya tumbo. Habari ya tumbo habari nyingine. Habari ya tumbo inakufanya uso unasawajika, utafikiri wingu la masika. Umenielewa? Akili na kwa sio yako umevurugikiwa, utafikiri mtu ambaye yani uelewe ushike wapi.
Unaanza kucheza, unacheza hamna nyimbo lakini unacheza.
Yani unakoa akhera upo duniani unatafuta, upo katikati, unaelewa namna hii. Tumbo linashughulika namna hii. Habari ili nikutaka mimi nilikuwa natoka Manzese.
Mm.
Umenipata uzuri?
Poleni sasa.
Manzese naelekea zangu Mwananyamala.
Mm.
Mimi nimechukua na tumbo, nakwambia ili tumbo ghafla bin vulu. Kula kula vitu vyetu viaji, mradi tumbo na kitu umekula, kitu umekula, nikashukua na tumbo, afu nilikuwa na mtoto mdogo.
Mm. Vya barabarani.
Mtoto wa mjomba wangu aitwa Mwanaisha, sasa hivi kashakuwa mtu mzima tena naye kashajifungua mtoto wa kiume.
Mm.
Sasa basi, mimi ninunua vitu pale sambusa Manzese pale, nilikuwa toka kwa mjomba wangu. Mimi nikawa vile sambusa nampa mtoto, mtoto hataki kula. Hataki kula, namlazimisha kula kula sasa hataki. Nikazimaliza mimi sambusa 5. Hai, kutoka Manzese mpaka kufika maeneo ya Mkwajuni nani pale Mwembe Chai, naona kitu kukururu. Hizi habari vipi? Naona tumbo, nilikuwa kwenye daladala hapo ndugu wangu. Basi kutoka pale Mwembe Chai mpaka kufika Magomeni nani hospitali pale, zamani kulikuwa kujabomolewa zile nyumba za kota. Nakwambia nilikuwa kaona naona hapa na Mbagala. Urefu wake, tumbo mama lina sijielewi mama, nimekaa kwenye daladala basi kituoni nimekaa nasubiria abiria.
Mm.
Naambia dereva twende.
Ngoja niulize kitu.
Dereva twende naomba tumbo.
Kwa mfano sasa imagine. Uko chini na heels imekubana alafu Una present labda sehemu, unatoa speech, afu tumbo linakuja la kuhara.
Sasa.
Nakwambiaje mimi nilikuwa kwenye niache sasa mimi nimalizie story yangu.
Vyote viwili unabanwa.
Nilikuwa kwenye daladala hapo na dereva naye asubiria abiria. Ajui kama huku kuna mgonjwa tumbo linanisokota mama ya yeye mtindo mmoja. Mimi nikufika pale Magomeni naambia konda shuka Magomeni, tuende tena Mwananyamala. Nimeshuka Magomeni pale nimeingia zile nyumba za kota hizo mbio zake namshika mtoto mbio mpaka nimefika watu wamekaa kibarazani vijumba jumba yao, si unavijua vile vijumba vya kota vilivyokuwa. Mimi tena safari sijauliza choo kiko wapi, nilivyoona tu mle pale mlango unafanana na choo, mimi safari nikaingia mpaka ndani kule nikafanya yangu, sijajali kuna maji hakuna. Nilivyomaliza habari sasa ndio samani, naombeni maji, uso mdogo Capritoni.